Akizungumza katika hafla ya utiaji saini iliyofanyika uwanja wa Mao Zedong, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita amesema mradi huo utalenga ujenzi wa viwanja vinne vikiwemo vya mpira wa kikapu, mpira wa mikono, wavu pamoja na viwanja vya mpira wa pete yaani netball.
Mradi huu tunaozindua leo una lengo la kutumia michezo kwa ajili ya kutatua changamoto za kijamii ikiwemo usawa, udhalilishaji wa kijinsia, ukatili kwa watoto. Naamini kwa pamoja mradi huu utaleta matokeo chanya kwa jamii yetu ya Zanzibar. Pia mradi huu utasaidia kujenga viwanja vya michezo vinne kwa kimoja, yaani 4 in 1 kama alivyosema balozi. Ndani ya kiwanja kimoja tutapata fursa ya kucheza michezo minne, yaani basketball, netball, volleyball na handball.
Balozi wa Ujerumani hapa nchini amesema serikali ya Ujerumani imeamua kujenga viwanja ili kutoa fursa kwa jamii katika kushiriki michezo itakayosaidia kujenga afya zao ikiwemo kutoa fursa za ajira.
Sports develops the individual, but the individual then develops the society. For the government of Tanzania to be able to help, they have to enable, which was said. So we create the framework. So if you want to play sports, that you can. And not only for those who go for the national team, but all for everybody.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Juma Malik amesema ujenzi na ukarabati wa viwanja hivyo utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 3, unatarajiwa kuchukua muda wa miaka 3.
Tunawashukuru sana ndugu zetu wenzetu wa Ujerumani kwa ushirikiano ambao ni wa kihistoria kati yao na Zanzibar na Tanzania kwa jumla, ambao umetupelekea kuwa na mashirikiano ya kiuchumi na kiustawi kama tunavyoona.
Ni Juma Mbaruk, michezo na burudani, ZBC.